Alaikum.
Waalaikum salaam mume wangu, pole na kazi.
Asante, nashukuru. Lakini nishakukatazaga hilo vazi, hiji imekuwaje hilo umelivaa na mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Samahani mume wangu, nilighafilika, lakini nimeona sio vibaya kwa sababu nipo hapa maeneo ya nyumbani, sijatoka kwenda sehemu yoyote, ndio maana nimeona ni sawa tu nikivaa.
Sawa, haina shida.
Basi sawa, karibu ndani mume wangu.
Lakini kabla kuingia ndani kuna vitu nitaka nikujuze kuhusu bwana shemeji.
Vitu gani tena?
Jana nilipita mitaa fulani hivi nilikutana naye, nilitoka kwa Sheikh Rajabu kwenye mitaa fulani hivi nilikutana naye guest anatoka na mwanamke. Isitoshe mwanamke wenyewe alikuwa mke wa mtu.
Yaani anatembea na wake za watu tena mwezi huu mtukufu kabisa.
Ningehadisiwa na watu ningesema labda watu wanamsingizia, lakini nimeshuhudia kwa macho yangu mwenyewe. So,
Basi akirudi naomba tuzungumzie naye kuhusu hili jambo.
sawa, haina shida.
Asa ndo tabia gani hizi kaanza jamani, pamoja na mwezi huu wote mtukufu. Kwa hiyo wewe hujui kusalimia au?
Sister, mjue yenu.
Nilikwambia mimi, ona sasa.
Utaongea naye mdogo wako.
Shem, Shem, Shem. Sasa hizi Shem, za siku nyingi.
Salama shemeji. Mwezi umetuficha huu.
Ah, I say. Shem, bwana, kuna taarifa fulani hivi nazisikia, sizielewi Shem wangu.
Taarifa gani tena shemeji? Za uzima au tena taarifa gani hizo?
Ah, yani hata mimi sizielewi I say.
Ni zipi hizo?
Hivi umesikia taarifa zinazosambaa mitaani kuhusu mke wako?
Mke wangu mimi?
Ndiyo.
Hapana. Hapana, mbona bado sijasikia chochote kitu ni kinachomhusu mke wangu.
Mbona kuna taarifa na sisikia tu kwa mbalimbali, japo sina uhakika. Usijui kweli Shem?
Za uzima lakini
Shem bwana.
Hebu niambie, labda funguka shemeji yangu, hebu niambie za uzima. Kama ni za uzima shemeji, niambie.
Hamna bwana, tutaongea tu siku nyingine Shem.
Sasa
Kwa heri.
Maalim. Asalamu alaykum shehe.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Za siku shehe.
Heri.
Hatuonani shehe wangu.
Tunamshukuru Mungu, tupo mihangaiko tu inatubana.
Sawa kabisa, mimi natoka zangu hapo masjidi kidogo.
Ndio.
Shuka.
Mimi nilichelewa kidogo, ya niliswalia nyumbani na kwenda mihangaiko.
Sawa shehe.
Hivi shehe, kuna habari mtaani zinasambaa zinahusiana na mke wako, unazijua?
Mke wangu?
Eh.
Sasa mbona kama yaani sijakupata vizuri?
Ama uzifahamu, fanya ibada, Mungu atakuwekea wepesi, utazifahamu.
Yaani shehe unasema kwamba kuna story story gani?
Mimi ngoja niwahi mihangaiko. Wewe Mungu atakubariki, usiwaze.
Halo. Eh. Baba jana ile show ya jana baba sio poa. Eh. Ndio mimi niliondoka pale baba nikaona sio kweli. Eh.
Vipi bwana shemeji?
Fresh tu wewe.
Kama kaa.
Poa tunaambia.
Safi.
Ah. Eh.
Bwana, bado unaendeleza tu mambo yako ya kipumbavu. Nimekuona tena na kabinti fulani hivi. Achana na hayo mambo, mabinti za watu. Ule ni binti wa shehe nani yule? Mwenyewe akija akasikia maneno kama unatembea naye, sio katuletea matatizo hapa nyumbani.
Sikia shemeji, wewe nenda zako msikitini bana, tusivurugane bana asubuhi.
Sawa, lakini unatakiwa ubadilike.
Ah, kaswali huko. Yaani mdomo mdomo tu, mdomo mdomo. Ndio hapa mimi ndo natoka hivi, sio huku mazingira gani? Eh. Ah, faster tu chapu.
Subiri kwanza nitakupigia.
Mimi nikikata tu simu hapa chapu tunaita boda boda yangu na nakuja hapo chapu. Eh, poa. Eh, poa basi nitakucheki na mgeni. Mrembo mambo.
Poa sasa hivi.
Safi tu mzima.
Dada yupo?
Na nani? Sister? Nani sister?
Eh, dada.
Eh, sister yupo. Kutie sister.
Naomba niitie.
Na mkuitie sister. Sister yeye. Sister. Na mgeni wako.
Eh, mambo.
Poa vipi?
Fresh mzima?
Mimi mzima, karibu.
Asante. Kulikuwa kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie. Sema tutaongea siku nyingine. Kwa heri.
Uko sawa kweli?
Ah, mimi niko sawa tu, siku nyingine. Bye.
Haya, sawa.
Sister. Takucheka hapo, ngoja na takucheki chapu sister, sawa? Ngoja na nini? Takucheki chapu. Au ngutani sister. Au mwezi mtukufu. Na hapo. Mrembo. Mrembo. Samani. Mambo. Vipi?
Poa.
Mkono basi. Vipi?
Fresh tu.
Safi poa.
Kupoa kabisa.
Sasa umeondoka pale juu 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 vipi?
Amna. Nilikuja tu kuwasalimia.
Sawa. Sio ni sawa. Ndio mtaa huku kwa naona leo ndo kama mara ya kwanza hivi.
Amna, mimi nazunguka zunguka tu huko, sio mgeni sana.
Sio unaweza kusaidia namba yako ya simu.
Ah, namba yangu. Sawa.
Sifuri.
06 13 23 32.
Basi unapatikana muda wote.
Ah, sasa hivi kidogo imezima chaji hapa mpaka ni
Sababu naogopa sio kanipa namba trekta, unajua?
Amna. Ila umbea huu kuanzia leo naacha.